Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, siku ya leo tena tumekuja tena katika miongoni mwa darasa zetu hizi za adhkar na dua, lakini leo tumekuja kwa ajili ya mambo mawili, kwa ajili ya watoto wetu nyumbani na kwa ajili ya mazingira pale nyumbani tunapoishi. Nikisemea watoto nina maana gani? Leo kuna aya mbili hizi ambazo ninakwenda kukueleza na ninakwenda kukuelekeza, tena ni fupi sana aya hizi. Utazichukua hizi aya Muislamu, utaziandika kwa wino wa zafarani, kisha baada hapo utafanya kama vile kombe, alafu wanyweshe watoto wako pale nyumbani. Maana yake hii nini? Lakini si wao tu, hata nyinyi watu wazima mtakuwa mnakunywa mara moja tu basi, au la, unaweza ukanywesha na kuwamwagia katika miili yao. Hii maana yake nini? Hebu nisikilize kwa makini vizuri ili uondoke na upate faida kutokana na darasa la hili la leo. Watoto hawa ambao tunawazaa na tunaishi nao katika majumba humo, mara nyingi sana wengi wao wanakuwa labda kusoma zile adhkari za asubuhi na jioni, wengine hawawezi. Kwa hiyo utakuta hata mara nyingi watu wabaya basi hupata njia rahisi sana kuingia hawa watoto. Ndio mara nyingi utakuta mtoto anabadilika kadri vile anavyozidi kukua. Utakuta muda mwingine hata maendeleo yake ya kimasomo yanashuka muda mwingine, au mwingine kipindi ambacho anafanya vizuri school, basi maradhi ya hapa na pale yanakuwa hayaishi tena, maradhi mengine yanakuwa ya ajabu ajabu. Muda mwingine anaweza akaingia katika makundi yasiyofaa. Wengine wanaingia si kwa hiari yao, bali kuna vitu vinawasukuma wao kuweza kuingia katika makundi yale yasiyofaa. Sasa hizi aya mbili unakwenda kumfanyia au kumsomea au kumpa anywe. Ya kwanza kabisa unakwenda kumpa hifadhi mtoto wako, unakwenda kumlinda mtoto wako. Na hii nimesema sio kwa mtoto tu, anaweza akatumia hata mtu mzima akanywa vile vile, kwa sababu unawapa watoto na mwenyewe unatumia kufanya hivyo. Ya kwanza kabisa unakwenda kuwahifadhi na kuwalinda hawa watoto, na kama itakuwa bahati mbaya labda huko nyuma walishalishwa vitu vibaya katika matumbo yao, walishaoteshwa usiku na kula manyama ya wachawi na nini, basi ile kombe ambayo unaenda kuwapa wanaweza wakatapika ama wanaweza wakaharisha. Ukiona umempa kombe hii alafu akatapika au akaharisha, basi tambua pengine katika mwili wake, katika tumbo lake kuna vitu vibaya ambavyo alikuwa amevitumia au alikuwa amelishwa. Kwa hiyo ukiona hali kama hiyo vile vile usije ukastuka, ni hali ya kawaida. Cha msingi wewe inshallah muombe Mwenyezi Mungu awafanyie sahali watoto wao. Lakini aya ya pili vile vile unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala zima la kuwapanulia na kuwapatia riziki watoto wako. Riziki ziko za aina nyingi sana. Hapo nakusudia Mwenyezi Mungu awape riziki ya ufahamu, ufahamu katika masomo yao, ufahamu kwenye kuzingatia yale ambayo, kuhifadhi yale ambayo wanayosoma, kadhalika na wawe na mapenzi sana kupenda masomo na kuyafuata yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Kwa ni aya nzuri sana ambazo hizi ukizifanya vile kuelekeza kwa watoto wako, itakuwa umewapa zawadi iliyokuwa kubwa sana na zawadi iliyokuwa nzuri kabisa kwa hawa watoto wako ambao umewazaa na unaishi nyumbani, unaishi nao pale nyumbani ambapo wewe unapoishi. Na kama atakuwa yuko mbali na wewe labda mtoto huyo na unakusudia kumfanyia hayo, basi unaweza ukaziandika hizi alafu ukamsafirisha kule alipo na akaenda kuzifanya mwenyewe biidhnillahi taala. Kamtilia katika maji ya zafarani akaandika. Baada ya kuziandika akachovya katika maji ya kawaida haya, na vizuri kama atapata nani, atapata maji ya Zamzam. Akikosea Zamzam, akipata ya mvua sio mbaya, akikosa ya mvua basi hata ya kawaida anaweza akatumia. Kwa hiyo atatumia kwa njia ya kunywa, na mwingine atakuwa anajimwagia kichwani mara moja tu.
biidhnillahi taala. Na hii ikiwezekana, basi wafanyie kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi mitatu, itakuwa ni bora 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 sana kama utafanya hivyo biidhnillahi taala kwa ajili ya watoto wako hao. Twende sasa nikakutajia hizi aya zenyewe ambazo unaweza ukawafanyia watoto na hata mwenyewe ukajifanyia vile vile, kwa sababu ndani yake kuna swala zima la riziki katika aya hizi. Twende sasa nikakutajie ni aya gani hizo nikusomee, kisha baada hapo na wewe uweze kuzihifadhi, uweze kuzichukua ili uende kuwafanyia hao watoto uliokuwa nao biidhnillahi taala. Hii aya ya kwanza nitairudia mara tatu kuisoma na ya pili nitairudia mara tatu kuisoma. Tuanze na hii ya mwanzo. Ya mwanzo nasema fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamar rahimin. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhama rahimin. Nairudia tena mara tatu aya hiyo ya kwanza kabisa inayosema fallahu khairun hafidha wa huwa arhamar rahimin. Hii ni aya ya kwanza katika zile mbili ambazo leo nakusudia kukupa ili ukawape zawadi hiyo watoto wako. Utawaandikia kwa wino wa zafarani kwenye karatasi nyeupe, alafu ile karatasi ichukue itie katika beseni ama katika bakuli ama katika sufuria ama katika kikombe chochote kile ambacho unajua kinaweza kaingia maji mengi, angalau upate lita 1 ya maji. Na unaweza ukachukua hata maji ya dukani yale ukafungua ile chupa ukanywa kidogo, alafu baada hapo ukachukua hii karatasi ambayo umeiandika kwa zafarani ukaitia katika yale maji, alafu baada hapo akanywa maji hayo na mwingine akajimwagia kwenye kichwa chake kutumia maji hayo. Itakuwa ni bora na itakuwa ni vizuri. Na wala hafanyi hivyo siku tatu siku nne, la, anafanya mara moja. Ndio maana nikasema walau hata kwa baada ya miezi mitatu akafanya mara moja, sio mbaya katika hali na mazingira kama hayo. Na hata kama yuko mbali, nimesema unaweza ukaandika kisha ukamsafirishia. Twende nikaisome tena sasa, na kama utakuwa hujazielewa unaweza ukanitafuta ukanipigia kwa namba zangu za 0793 052 052, 0793 052 052. Nimesema ya kwanza ni hii, fallahu khairun hafidha wa huwa arhamar rahimin. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamar rahimin. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili nasema wa fi samai rizqukum wama tuadun. Wa fi samai rizqukum wama tuadun. Narudia tena, wa fi samai rizqukum wama tuadun. Wa fi samai rizqukum wama tuadun. Hiyo ni aya ya pili katika zile mbili ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Nimesema ya kwanza wallahu khairun hafidha wa huwa arhamar rahimin, na ya pili wa fi samai rizqukum wama tuadun. Hizi ni aya mbili ambazo leo nimekuletea katika darasa la leo kwa ajili ya watoto wako, na wahifadhi kutokana na shari za watu, na wahifadhi kutokana na mabaya ya watu, na kama walishalishwa vitu vibaya huko nyuma nyuma, baada ya kuwapa kombe hii tu, basi kuna mawili, aidha anaweza akatapika au ukaona mtoto wako anaharisha. Ukiona hali hizi mbili zamtokea, usiwe na wasiwasi, jua mtoto wako kuna sumu za kichawi anakwenda kuzitoa biidhnillahi taala. Kwa hiyo anaweza akaharisha au akaajia kwa njia ya kutapika. Na ukiona hali kama hiyo, usiwe na shaka na wala usiwe na wasiwasi biidhnillahi taala, kupitia aya hizi mbili ambazo leo nimekuletea biidhnillahi taala. Ndugu yangu, mimi na wewe tukutane katika darasa lingine lijalo katika vipindi vyetu hivi vya adhkar na dua, na insha Allah Mwenyezi Mungu amfanyie sahali kwa kila mzazi ambaye atakayediriki kumfanyia mtoto wake jambo hili biidhnillahi taala. Na kama mzazi anampenda mwanawe, basi akimfanyia itakuwa ni bora, ni bora bora sana kwa ajili ya kumpa hirzi, kumpa kinga na kumfanyia mtoto wake sahali kuweza kuhifadhi masomo katika shuleni, kuweza kumfanya mtoto wake apende sana masomo shuleni na kadhalika na kadhalika na kadhalika, kupitia katika hizi aya mbili ambazo hapa tumezisoma muda si mrefu biidhnillahi taala. Kwa leo tunakwenda kuishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo. Na niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu wasubscribe ili waweze kupata faida kubwa sana kutokana na darasa ambazo mara kwa mara tunazileta katika vipindi vyetu hivi vya adhkari pamoja na dua biidhnillahi taala. Insha Allah, mimi sina la ziada, ni wageni kutoka hapa studio hivi sasa, na tukutane katika kipindi kijacho kingine. Wabillahi tawfiqi, Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.